Ninaitwa Dr. Mary Mwanjelwa. Kipekee naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana wamama wote hawa. Mwaka 2015 mlinipa heshima ya kwenda kuwawakilisha bungeni. Baada ya kufika bungeni, ndio maana hata Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa heshima mlionipa akanipa niweze kumsaidia kazi kwenye serikali yake kama naibu waziri kwenye ofisi ya Rais, nikishughulikia masuala yote ya watumishi wa serikali na masuala yote ya utawala bora. Hii ni heshima yenu wa mama. Lakini kwa nini leo hii nimesimama hapa? Mnanijua. Akajero kangu mkamenye, mwenendo wangu mnaujua, utendaji wangu wa kazi mnaujua. Nimeoka kuni na nyinyi, nimechota maji na nyinyi kwenye shida na raha. Ninawaomba sana mama zangu, heshima mlionipa sijawaangusha, ninaamini hivyo. Niliyoyatenda ninaamini ninaenda kuyatenda zaidi, na nikianza kuwaelezea hapa, nyinyi ni mashahidi, kitabu hakitatosha, maana ni mambo mengi, ni mengi. Ninaomba sana kwa heshima na taadhima, sijawaangusha, ninaamini sitawaangusha.
Omba kura Dr. Mwanjelwa.
Niliyotenda mnayajua, nyinyi ndio mashahidi wangu, tumeota wote kuni pamoja.
Omba kura, omba kura.
Nitafanya zaidi ya yale niliyoyafanya, ni mengi mno. Ninaomba kura zenu, mniamini na tuendelee kupiga kazi ya wanawake wa Mbeya ambao ni wachapakazi. Mungu wangu wa mbinguni awabariki. Ninaamini kura zote mtatoa kwenye namba 20, Dr. Mary Mwanjelwa mwana wenu. Asanteni sana.
Swala la kwanza, swala la pili, swala la tatu.